Jambo la kwanza la kuwa na tahadhari nalo, ukishaingia utawapata watu watakuja kutaka kukufitinisha na watu, majungu na maneno ya hovyo utaletewa, fulani mbaya, fulani mbaya. Kuwa na tahadhari sana na maneno hayo. Kuwa na tahadhari nayo sana. Fitna, balance story. Aha, umesema hivi, sawa, niachie nifanyie kazi. Sikiliza na side B. Shirikisha vyombo vyako, viulize vyombo vikuletee taarifa. Usije ukarithi maadui wa watu. Maneno haya hajasema Mzee Jakaya, si ndio? Mzee Jakaya anasema usirithi adui wa watu, tengeneza maadui zako wewe mwenyewe. Lakini pia huna sababu ya kutengeneza maadui. Kwa nini utengeneze maadui? Maisha yenyewe mafupi sana. Unajua duniani tunapita, ukiishi ujanja mwingi sana miaka 60 au 70 ndio umeishi kweli. Siku hizi vijana wengi wanaondoka mapema. Ukifika miaka 80 90, bonus hiyo Mungu kakupendelea. Kwa sababu leo hii Rwanda una miaka mingapi? 45, 44, tujalie 45. Katika ile passport ya miaka 60 kuna 15 imebaki. Hapo vipi? Hakuna muda. Kila siku nawatolea mfano. The greatest human beings ever living in this earth, watu bora waliowahi kuishi, mmoja ni Yesu, Jesus Masihi. Anasifika kwa mambo mengi. Amefufua watu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ameweza kuonyesha vipofu na kadhalika, amewaonyesha wenye ukoma, lakini unajua aliishi miaka. Kwa hiyo wewe ukijiona una 45 mzee, una 15 umeshakuzidi Jesus. Huko hapo. Mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 63, 63, na anasifika kweli kweli, the most popular name in the world. Aliwaunganisha watu kutoka Uarabuni mpaka Rumi mpaka Uajemi, na alikuwa na dola kubwa, akawafundisha watu na nini, lakini ameishi miaka 63. Na hao ndio katika viongozi bora ambao wameishi katika ulimwengu. Sasa mimi na wewe hatuwafikii hata robo ya ubora wa watu hao. Umepewa 45, umepewa 50, shukuru Mungu. Ndio maana nasema shukuru kwa kila jambo. Mzee Mwinyi ana maneno yake, rais wa awamu ya pili. Mwanadamu, maisha yako ni kama kitabu, kama hadithi. Basi itengeneze hadithi yako iwe nzuri, ili watu wakiondoka wakuseme kwa uzuri kwamba alipita mtu fulani hapa. Lakini mambo yote ya mabalaa unatamkwa wewe. Sasa wewe mwanadamu gani? Hakuna mtu jambazi kama wewe. Kazi yako kuvizia watu, unawakaba, unawapigia namba 7. Unajua namba 7? Namba 7 kabali zile. Kwa sisi tuliotoka Uswahilini, ukipigwa hiyo, hata kama una senti yako unaisema iko nyingine ichukua huko nyuma. Si ndio? Wewe unapiga watu namba 7. Wewe kazi yako kupora, kazi yako kufanya ufisadi, kuchukua wake za watu, wewe ndio mashuhuri, kuchukua waume za watu. Sasa hadithi yako haiwezi kuwa nzuri. Hata ukiondoka tu wanasema bwana, balaa hili bora limeondoka, mwamba huyu bora aende zake. Kwa hiyo tufanye mambo mazuri, tujitengenezee maisha yetu mazuri hapa duniani na kesho mbinguni tutakapokwenda kukutana na Muumba wetu. Niwatakie kazi njema viongozi wote na wananchi wa mkoa wa Songwe. Naomba tushirikiane sana. Nimefanya analysis ndogo.